Wewe si shemeji yangu jini wewe? Ndio mwenyewe. Zedianto katoka. Ila karibu na kusikiliza. Eti Zedianto. Mdogo wangu Sultani katoka. Unajua Zedianto aliimba ile mpenzi jini sijui ni nani na nini. Sasa alipompata jini mdogo wangu, basi nimembadilisha jina namuita Zedianto. Haya, nakusikiliza.
Sultani anataka kuoa. Na mimi unajua kabisa nampenda. Tafadhali fanya kitu hii ndoa isikamilike.
Sasa mimi nifanye nini? Kama nataka kuoa manake baba ndo anataka hilo jambo lipite. Mimi hapa nafanya kitu gani jamani? Sina, natakiwa nimpinge baba sasa hapo. Ila sawa, sitaki nikukwaze. Nifanyaje sasa?
Vizuri. Ukifanya hivyo nitakupa zawadi kubwa sana. Sana.
Sawa. Kama kuna zawadi mimi niko tayari. Ila hiyo zawadi ninayotaka mie unifungulie duka Kariakoo, tena duka lenyewe la gorofa. Maana maduka mengi pale Kariakoo nasikia maduka ya majini. Sasa mimi nataka unifungulie pale duka niuze hata vifaa vya pikipiki au hata nikifunguliwa duka la nguo sawa, mimi naifanya hiyo kazi. Kuivunja ndoa mimi naweza. Umeelewa vizuri? Mimi kuvunja ndoa za watu naweza, lakini ndoa yangu mwenyewe inakuwa ngumu kuivunja kwa sababu nikioaga mimi nang'ang'ania. Mwanamke wangu wa kwanza miaka hiyo nilimwachaga mimi, nililazimishwa lakini sikutaka kumwacha. Mimi nikioa naoa. Ila katika ndoa ya mwenzangu kuivunja, kitu simple tu iko. Naivunja, niko tayari. Naivunja hiyo ndoa. Umeelewa? Da. Kayayuka kwa pale nyingine tinde. I say. Dogo Sultani ana kiranga kweli. Imekuwaje kuwaje mpaka kurupuke tena ukaanza kutongoza majini mpaka majini mtatiko amekwambuka hapa. Tunapiana janga la moyo tu. Uzuri hakuna mtu nyumbani. Sijaonekana mnafiki. Nikikataa kuharibu hii ndoa atakuwa ananitokea tokea na mimi sitaki.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, jini.
Hili sio ombi bali ni lazima, na ndio maana taratibu zote nimezifanya mwenyewe.
Lakini mzee, mimi nina mtu ambaye nampenda.
Aje? Wewe unapata ujasiri gani kukautisha kauli za mzee? Hebu kaa kimya bwana wewe. Kila siku badiliki mzee. Endelea, anakusikiliza wewe.
Lakini lazima nipewe nafasi ya kuchagua.
Uchague nini? Hayo ni maamuzi ambayo nimeshayapitisha. Ni lazima muoe Kashishi. Nimeshafanya taratibu zote. Nimeshapeleka mshenga, kashapeleka barua na majibu yamesharudishwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi jiandae, Jumapili ijayo unaenda kufunga ndoa.
Ila mzee, hiyo sio sawa. Nataka uhuru. Lazima mnipe uhuru nichague. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini mzee?
Nyamaza mjinga wewe. Unajifanya unajua kuongea. Unanipandishia kibesi. Wewe una kibesi kuliko mimi. Unasahau kuwa kauli yangu mimi ni sheria.
Mzee, hiyo sio sheria. Hayo ni manyanyaso mzee. Hayo ni manyanyaso na sitomuoa Kashishi.
Leo adui wa vita kageuka rafiki.
Wewe Sultani, wewe anayekunyanyasa nani? Wewe rudi hapa wewe. Kwenye kikao na katika kikao mbele ya baba, mbele ya mama.
Wewe mwache. Nitamfundisha adabu.
Sio analinga kitu gani sijui. Mtu achaguliwa mke. Haoni pale mimi nioe tu kama vipi huyo?
Kila siku ndoa, ndoa, ndoa. Yaani kama swala la ndoa ndio maisha yameisha, hakuna swala lingine zaidi.
Sultan, Sultan. Ukikimbia sauti ya watu, usikimbie sauti ya hatima yako.
Ni wewe?
Nimekuwa nikikutokea kwenye ndoto zako mara kwa mara, lakini inaonekana kuwa maoni yangu, maelezo yangu huyapi maana.
Ni kweli. Ni kweli ni wewe. Na mara kwa mara nimekuwa nikikuona kwenye ndoto.
Na leo nikaona nije nikutokee mubashara, na hii ili kuthibitisha ya kuwa nayokueleza maoni yangu kwenye ndoto zako ni kweli.
Wewe ni nani hasa?
Majina hayana maana mbele ya siri, mwanangu. Ulichokikataa nyumbani ni hatari, lakini unachokifuata mbele yako ndio hatari zaidi.
Sielewi nini unachomaanisha.
Na hilo ndilo kosa lako, na ndicho kitu kinachoniumiza zaidi mwanangu. Hujui moto uwakao nyuma yako, na huo moto hatari unayofuata mbele yako, au kivuli kibaya kitichacho. Hakuna tatizo linalokosa utatuzi, na hata hilo jambo lako utatuzi wake upo.
Kwa huu mtego sitoki.
Utatuzi gani?
Maamuzi. Sultani, nimekuwa nikikulinda sana tokea ukiwa mdogo mwanangu, lakini sasa umekuwa, na ndio wakati sahihi wa wewe kujilinda mwenyewe.
Kujilinda dhidi ya nini? Na nani ananitaka mimi?
Ukijua mapema unaweza usiione kesho, na hiyo huenda ikawa hata kabla ya jua kuchomoza.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini.
Pole sana. Ungeniacha tu nimfundishe adabu hata kidogo.
Lakini yule ni baba yangu eti.
Babako? Sasa babako kwa nini hajali hisia zako? Labda nikwambie kitu Sultani. Moyo wako ukiwa unavuja damu, basi jua mimi huwa naumia mara mbili. Unajua kwa nini?
Ndiyo, kwa sababu unanipenda.
Jibu zuri, na huo ndio ukweli Sultani. Nakupenda sana sana. Fikra zangu, akili yangu, kila kitu changu kipo juu yako. Sitamani kukupoteza. Sijui ni kwa nini, ila nakupenda sana. Roho yangu inauma. Na sijui kwa nini mzee wako anataka kukuozesha mwanamke mwingine.
Nakupenda pia Najma wangu. Ukweli ni kwamba hakuna ndoa itakayopita ambayo wanaitaka wao, ila ndoa itakayopita ni ile ambayo nitakayoitaka mimi, na mwanamke pekee ambaye nitakayekuja kumwoa ni wewe. Nakupenda sana.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, jini, jini. Niliwahi kumwona kwenye ndoto, nikamuita akaketi.
Mr. Uzandu.
Hey, Mr. Uzando. Ah, Uzando. Yo Uzando. Hey, Mr. Uzando. Yo Uzando. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme. Ni pilipili.
Sasa mama yake na Kashishi, mama Piskali, mtoto Piskali. Ah, ni familia. Sasa mama Kashishi, mimi bwana nimekaa mtaani kwa nikaskuti nikaangalia nikaona kuna kitu nyinyi mnafeli. Vijola kweli tumeviona pambe, eh? Kadi zile wewe usipokuwa na kadi uli kuku nikachukua kwangu 20,000. Ila kitu kimoja hapa kwenye kula hapa. Unajua kwenye kula ili jambo liendelee lazima kuwe na viungo viungo. Hasa ndio sehemu yangu. Kwa nini eh? Masuala ya makaroti, manyanya, mavitunguu mkanipa mie. Na wanangu pale Ilala wananijazia ko. Unaonaje hiyo?
Wewe tena usiopitwa. Sikiza nikwambie, kweli nina shughuli hapa nyumbani kwangu, si unaelewa? Jambo lipo na natamba nalo.
Sahihi.
Si unanielewa?
Ndio.
Lakini tu kitu hichi kimoja. Sisi tuna kamati.
Hey, shughuli mpaka kamati ndo masuala ya madaraja. Tutengeneze kwanza kamati ya maridhiano, si mkataba mwisho wa siku daraja bovu, lakini najua shughuli lazima itafana bwana eh. Sasa kwenye hiyo sehemu ya maana kweli kweli.
Mimi tena mama Kashishi na jambo langu mjini. Sishindwi kitu. Sikiza kwambie. Nitakuweka kuna sehemu moja hivi nitakuweka pembeni.
Acha bwana.
Yaani nitakutafutia tu sekta. Yaani usiwaze.
Ngwengwele. Wanangu mwanangu mwanangu.
We, uongo tu, uongo tu.
Ah, mimi bwana, hiyo siku nakwambia nitawalika washikaji wangu wengi.
Yaani sina kwambia njoo na familia yako uko mzima. Mimi ndo mama Kashishi.
Kile yenyewe kilo 20 afu nita familia. Hamna shida.
Mwanangu huyo. Jamani Kashishi huyo.
Yeah.
Jamani mwanangu, jamani kipenzi. Jamani mwanangu. Kashishi, ni wewe ama naota? Hebu geuka.
Wewe Makashishi. Huku wewe huku nyuma hakuwa hivi huyu.
Liteti. Mwanangu shavu.
Ai dodo.
Jamani. Mwanangu je kuniheshimisha mwanangu. Yes, mwanangu. Yaani nina furaha leo. Unajua nina furaha. Ai, ai, ai. Mimi tena. Nimefurahi sana mwanangu kwa kweli.
Karudi mdelengwa. Yesi nilimkataa mimi nikamwambia kaondoka hapa kinya fyunzi, kimerudi kina mshepo. Hata unipa sekta gani huyu? Wanangu wanangu. Iangalie sasa.
Nikiwa kwetu hizi raha huwaga sizipati kabisa. Huwaga na kuwaza wewe tu. Nikuchekeshe. Leo nilivyokuwa nataka kuja kwenye hii dunia yenu, mama aliniambia siku hizi unapenda sana kwenda duniani. Nilicheka tu kwa sababu hajui kwamba si kwamba napenda kuja kwenye hii dunia, bali nampenda kijana mmoja mrefu, mweusi. Huyo ndiye anayenifanya kuwa na furaha muda wote. Sipendi dunia, bali nampenda mtu mmoja tu aliyepo kwenye dunia.
Wewe ukamjibu nini?
Nimjibu nini? Nilicheka tu kisha nikaondoka.
Unajua nini? Siku moja natamani nije kwenu ili nije nimuone mama, nimuone baba na ndugu zako wengine. Nitafurahi sana hiyo siku.
Kweli? Hakika nitakupeleka.
Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, jini, jini. Niliwahi kumwona kwenye ndoto, nikamuita akaketi, hisia zake kunieleza.
Makishishi. Hivi umejaribu kwenda kwa marafiki zake ambao ameshibana nao Kashishi ukauliza?
Kote mangu nimeenda, kwa kina Fatuma, kwa kina Farida, kote mangu mimi nimeenda.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Lakini mume wangu unajua ni msichana, eh? Afu isitoshe unajua mwenyewe kabisa alikuwa hayupo. Kwa hiyo kawamisi marafiki zake wote. Eh?
Pamoja na hayo, alikuwa anatambua fika kwamba kuna wageni wanakuja hapa nyumbani kwa ajili yake. Hakupaswa kuondoka ovyo na hivi. Sasa unafikiria itakuwaje kama Baba Sultani akifika sasa hivi? Na yupo njiani anakuja.
Mume wangu atarudi.
Sasa endelea kumtafuta. Apatikane kwa haraka ili Baba Sultani akija hapa amkute ameshafika.
Basi mume wangu nimekuelewa.
Haina shida.
Yaani huwezi amini. Nimekumisi sana Jumbe. Kweli. Na dakika za mwishoni kabisa nilikuwa nahisi kabisa kuchanganyikiwa. Yaani ningechelewa kidogo tu ningechukua sheria mkononi.
Ungehukumiwa kifo.
Sasa ningefanyaje jamani? Na nishazidiwa.
Ungekula ugali kwa picha ya samaki.
Jamani, si ndio ningezidi kuumia jamani. Ila wewe ulikuwa unawapanga hata usingekufa kibuyu.
Nilikaza, sikuweza kufanya hicho kitu. Sio mimi ninavyokupenda tena.
Naijua hiyo, we muongo.
Alafu nimekumbuka, nasikia unataka kuolewa na ndio sababu ya kufanya urudi.
Ni kweli, lakini sidhani kama nitaolewa na Sultani.
Kwa nini?
Kwa sababu simpendi, simpendi, simpendi. Hata kwenye moyo wangu hayupo. Na sijawahi kufikiri kama siku moja nitakuwa mke wa Sultani. Labda nikwambie kitu mpenzi wangu Jumbe. Sio baba, sio mama. Fanya haraka njoo utetee penzi letu. Na kama ukishindwa kuja kutetea penzi letu, nitatoroka, nitaenda mbali na maisha haya.
Mpenzi jini, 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 jini.
Mr. Uzandu.
Pam, pam, pam. Hiyo disco hiyo. We Mr. Uzandu, we njoo Uzandu. Hey, mi pilipili ndimu, minyanya ndozi zeme. Ampalo palo pam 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 pam. Wewe jukwani hapo naambia sikilizeni niwapigie ngoma. We Mr. Uzandu, we njoo Uzandu. Ah, mi pilipili ndimu, minyanya ndozi zeme. Ah, we Mr. Uzandu. Ah, watumie watu. Njoo Uzandu. Hey, mi pilipili ndimu, minyanya ndozi zeme. Wesa!
Mr. Uzandu, una shida gani?
Naam.
Hujasikia uzalao?
Ah, nimekusikia bwana. Nilikuwa naika pause. Mapozi na we, una mapozi na mi, mapozi na we, una mapozi na mi. Enzi zangu hiyo. Miaka hiyo.
Naimba nyimbo na kina G Black, G Manizo, mchana kubadika. Haya, na kuona mwenyewe ulikuwa umembonji, ulikuwa umelala mwenyewe, una shida peke yako, umelala kaa panga.
Sema shida yako.
Mie huyo, mie nina shida nafikiri. Kunshajipata mwenzako. Mimi sina shida yoyote. Eh? We baba we, we baba we. Sasa japokuwa sina shida na viudambu udambu. Viuzandu uzandu venye kuchangamsha mji. Mji bwana umechangamka. Mji umechangamka zaidi ya parade. Hizo parade zilizopigwa juzi hapo. Hizo zinaweza zifui dafu. Anyway, kwa taarifa ni kwamba nimepewa kazi na mamlaka ya Umbea Tanzania TWK. Wakanambia wewe kama mwenyekiti, mjumbe, mwenezi, peleka vipeperushi kila nyumba, nyumba nyumba, waambie kwamba Kashishi mrembo wa mtaa Peace Kali amerudi, lakini sio kurudi tu. Msimtumbulie macho, anataka kuolewa. Kwa hiyo mijitu yote ambayo mlikuwa mnanengeneka naye mita 700 mkae mbali, tutawashtaki, tutawafuatilia.
Sasa alikwambia mimi namfukuzia Kashishi nani?
We baba we. Kweli mwalimu wangu wa Hainkele pale Mr. Tafu, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, alikuwa anapata sana shida mimi kusoma A E I O U, lakini mie picha zikichorwa naona. Mtaa sio jijua ni nani. Hey, tarajiwa huyo. Eh? Mzee mwendo kasi huyu. Kazama.
Oa, ola wako njazie nzi.
Nzi umewakamata mwenyewe, watakufuata mwenyewe kwa sababu mzinga upo ndani. Na kama una mzinga, nzi lazima akufate. Kwa sababu gani? Umekumbatia kinyesi, na watakufata, watakuvurumbua. DJ, nipe tena, iangalie esusu, iya iya iya. Nenda kashughulike. Au nikupe dawa. Kaondoka. Kaona aibu, aibu utaona wewe, aibu utaona mie, iangalie. Au akitoka huyu Kashishi kwake nimpate mimi nini? Huyu akatai. Kashishi naomba, anakwambia saa ngapi? Ai, we baba we. We mama we. We DJ, nipe. Iangalie, isasa, iangalie, isasa, iangalie. Ya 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 ya.
Wewe dogo. Wewe. Wewe umelewa vinibu au umekula vismati? Inakuwaje unalala peke yako hapo chini, yani umejilaza tena unaumwa? Kama unaumwa nenda kalale nyumbani, usitaki kutuzalilisha sisi huko. Unalala polini hapo kwenye vinyasi vinyasi ili nyoka akugonge kichwani ufe. Nini sasa hapo? Mbona umelala mwenyewe hapo?
Wazo lako?
Kumbe haujalewa, uko sawa sawa tu. Haya, sasa ngoja nikwambie kitu. Mie yale mazungumzo nilikuwa naongea pale mbele ya baba, sio kama nilikuwa upande wa baba. Mimi bado niko upande wako mdogo wangu. Mimi nakukubali mwenyewe unajua. Kuna wakati mimi nakuwa na shida shilingi 5,000 7,000 unanisaidiaga. Umeelewa sijui? Siwezi kuwa upande wa baba. Baba kavu. Hata nikimwambia nige 2,000 wewe ushakuwa kapambane mwenyewe. Nitakuwa upande wake mie mjinga. Lakini mdogo wangu, basi hakikisha huyo mwanamke unayempenda umlete nyumbani pale. Hata siku moja baba amuone, pengine labda haujampenda huyo anataka kukuozesha. Basi mlete huyo unayemtaka wewe. Umeelewa? Au hata mimi nimuone kama kaka yako. Nisaminishe, seme kweli mdogo wangu na acha kumkataa yule mwenye kichogo. Ushanielewa sijui?
Nionyeshe niweze kumjua, familia pia iweze kumfahamu. Lakini kila siku na mpenzi wangu na mpenzi wangu, unaanza kulala polini namna hii. Unaanza kuchanganyikiwa mdogo wangu au?
Shemeji yako ni naye hapa.
Mdogo wangu unaanza kuvuta. Na mimi nilikwambia mwenzako mimi sijavuta kwa bahati yangu. Nilifundishwa tu na masela. Wewe usikae karibu na masela, unaweza kukaa karibu na masela umevuta bange, mwisho wa siku bange sasa inaanza kukupelekesha. Uko na mpenzi wako hapa kati umekaa peke yako. Bange mdogo wangu uziwezi, tuache sisi wenye vichwa vigumu. Mpenzi wako yuko wapi hapo?
Kaka, ninachozungumza na maanisha. Hapa nilipo mpenzi wangu yupo. Au unataka kumuona?
Nataka nimuone wakati uko peke yako. Haya, nionyeshe huyo mwanamke wako yuko wapi?
Najma, njoo kuone.
Aje. Hey. Mbona sielewi elewi? Naona kama mauzauza fulani. Mdogo wangu.
Huyu ndio shemeji yako. Anaitwa Najma.
Sawa, shemeji yangu mzuri, lakini swali, amekujaje kujaje wewe?
Sultani, kwa nini umeruhusu nijitokeze?
Nimeruhusu jitokeze ili kupunguza maneno.
Vizuri. Lakini umemwona kakako?
Nimemuona, lakini hana shida.
Vizuri.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 jini.
Unasikia mke wangu? Hiyo siku shughuli mwanangu, yani itakuwa uwanja huu. Na maulidi lazima isomwe hapa. Sio mchezo una kutuletea sijui vigodoro sijui nini. Vigodoro uwanja kwangu, uwanjani kwangu hapa hakuna. Chumvi, hebu toka humo ndani. Mimi kila siku napiga makelele na wewe, nishakwambia. Huko mchezo wako wa kwapua vitu vya watu watakuja kuchinja. Wanadamu sio wema. Wachumvi, hebu toka humo ndani. Kama unataka kuchinja uje kuchinjia hapa nje. Hebu toka humo ndani. Mimi kila siku nakupigia kelele. Huo mchezo wako kwa vitu vya watu watakuja kukuchinja.
Vipi? Ajaja.
Nani amekuja?
Mie nimemuona mwanamke wake Sultani. Baada ya kumuona mwanamke wake Sultani ndo maana kuulizeni hajakuja.
Wewe mwanamke wake yupi? Huyo tuliomtafutia sisi au huyo anataka kumuoa yeye?
Huyo anataka kumuoa yeye mwenyewe. Lakini huyo mtu unapokuambia acheni tu.
Ulishamuona kabla ya leo? Na ni mtoto wa nani?
Yaani kwa ufupi hata ukoo wake huyo mwanamke mimi simjui kwa sababu sio mwanamke wa dunia hii.
Wewe Chumvi, ni nani anataka kuvuruga kwenye familia yetu?
Ngoja niwaambieni, kama nitakuamini mimi vitu vyangu navyovivuta hivi nilibu ubongo sawa, lakini mngekuwa mnajua mnachokizungumza, ungejua baba uko nyuma ya nani. Hey.
Bibi, naomba msamaha bibi yangu, nitafanya vile unavyotaka.
Una uhakika nalo unalolisema?
Ndiyo bibi yangu, nitafanya vile unavyotaka.
Mbona nilikuagiza ufanye ninachotaka mimi eh? Ulishindwa kukifanya. Unataka nini sasa? Nikikwambia utoe roho yangu utaweza kuitoa wewe?
Samehe bibi.
Oh. Yaani unafanya makosa ukitegemea msamaha, si ndio? Yaani ninavyokutizama natamani kama ni kata hiyo misikio yako ni tafune tafune. Yaani nitie chumvi ficha lingi pilipili. Paka mweusi wewe. Sikiza nikwambie wewe. Unajua hicho ulichokifanya kimenigharimu kiasi gani au kina gharama kiasi gani?
Hapana bibi, sijui.
Hujui eh? Umeiuzi sana mizimu yangu. Sana zaidi ya sana. Na kama unachosema kwenye kinywa cha mdomo wako ni kweli, itabidi mizimu yangu uitekelezee vile inavyotaka.
Kwanza tu huyo mwanamke mimi simjui wala sijamuona. Umeelewa sijui? Nilikuwa namkimbia rafiki yangu Abu Mtengwa. Abu Mtengwa kipindi hicho anatoka zake kule kashika kacholi. Nikamwambia kacholi nigea hata mbili basi. Akanigea makonzi manne. Nikasema sasa nikimbie maumivu ya makonzi.
Najua unamfichia siri ndugu yako. Sasa ni hivi, kama utabahatika kumuona siku nyingine huyo mwanamke, mwambie ya kuwa Sultani ni mume wa mtu.
Anawasikia. Unaelewa vizuri. Ila hapa anawasikieni, hapo mnapoongea hapa anawasikieni vizuri tu. Vizuri anawasikieni. Kwa hiyo endelea kuongea ongea, isha siku akija kukubinya mdomo.
Wewe chumvi wewe.
Kwa hiyo ujumbe wenu ushafika. Kiufupi tu baba, achana na mambo hayo. Usiingilie kabisa mapenzi yao. Wewe ache tu, mimi nakushauri kama mwanao. Mziwanda, eti Mziwanda. Kitinda mimba, kitinda mimba. First born, nachanganyikiwa.
Hivi unajua chumvi umechanganyikiwa wewe?
Nachanganyikiwa sana mama.
Sio, umenielewa?
Ndio, nitafanya.
Ni sawa. Oya, tutakorofishana vibaya mno. Nadhani unanijua. Sasa nakuagiza au nakutuma au nakuamrisha uende ukaitekelezee mizimu yangu vile inavyotaka. Mizimu yangu inataka damu. Sijui unanielewa? Damu ya mtoto mchanga asiyozidi miaka 2. Umenielewa? Tumeelewana?
Ndio, nimekuelewa.
Hiyo midoko unaoivuta hiyo, wallahi nakwambia inakuvuruga ubongo.
Shemeji, utaeleweka tu, kila kitu kitakwenda kuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nakukubali na nakuahidi kabisa niko upande wako. Usinifanye chochote shemeji. Nakupenda sana. I love you so much. Kwa niaba ya mdogo wangu kipenzi Sultan.
Nitakupiga bonge la jiwe nakwambia.
Sawa, kama nimechanganyikiwa shemeji.
Wewe
KK, nakukubali sana. Mimi niko upande wako. Usifikirie tu kama siko upande wako. Achana nao.
Chumvi, nitakupiga bonge la kofi. Chumvi, nitakutandika. Unachanganyikiwa wewe?
Aha. Huyu mtoto kashakuwa chizi. Kilichobaki sasa hivi ni kumpiga kamba na kumfungia humo ndani.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 jini.
Kashishi, ulikuwepo wapi? Ulikuwepo wapi? Kashishi, naongea na wewe. Wewe unapenda kunichanganya mimi, si ndio? Unapenda kunivuruga mimi, si ndio? Eh? Unataka kunitia aibu mimi mamako, si ndio? Nizalilike hapa mtaani, si ndio?
Sasa mama, kosa langu liko wapi?
Kosa lako liko wapi ulijui, si ndio eh? Ulikuwepo wapi?
Nienda kwa rafiki yangu.
Vizuri. Huyo rafiki yako ni wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Vizuri. Lazima itajulikana ni wa kike wa kiume, na lazima nikukague. Kwanza twende ndani.
Ndani.
Ulitoweka ghafla. Ulienda wapi?
Nilienda kumwangalia kakako ili nijue je, atasema ama hatosema.
Ulifika nyumbani? Amemwambia mama?
Hajamwambia na sidhani kama atamwambia. Ila kakako ana vituko sana.
Ah, ndo alivyo yule. Alafu nilikuwa nataka kusahau. Unajua leo nilivyokuwa natoka nyumbani pale baada ya ule mzozo, njiani kuna mtu nimekutana naye. Huyu mtu mara kwa mara huwa ananitokeaga kwenye ndoto. Anajiita Sherahi.
Kashishi, sinone mimi mpumbavu. Naomba vua hizo nguo.
Ah, mama, lakini mimi sijafanya chochote.
Sawa, hujafanya chochote. Kwani kuna shida gani mimi nikiona mwili wako? Nakuomba vua hizo nguo zako. Kashishi, nitakupiga.
Ah, mama. Lakini mama.
No.
Kuna vitu vingi huwa ananiambia kwenye ndoto, anatokeaga ananiambia, Sultani, sijui hatima yako iko hivi, hatima yako fanya hiki fanya kile. Mara nyingi huwa ananiambia.
Umesema anaitwa Shelai?
Anaitwa Sherahi.
Anavaa kanzu ya blue bahari.
Kanzu yake ni ya blue bahari. Ana koti hivi, koti lina vidoti, lina kama vichenga chenga hivi vyeupe, na kofia.
Leo sikuachi mpaka nikukague mbwa wewe.
Mnene mnene hivi. Basi ananiambiaga vitu vingi sana. Na hata leo njiani utanaye kaniambia, lakini hata sijamuelewa nikampotezea.
Sawa. Kwa hiyo huwa anakutokea kwenye ndoto sana.
Ananitokeaga ananiambiaga vitu vingi sana.
Sawa mpenzi, nisubirie nakuja.
Unaenda wapi tena?
Nakuja kipenzi.
Karibu dada.
Asante, nimeitikia wito. Maana nilikuwa kwenye harakati zangu huko, nikasema nipitie hapa nije niwaone. Ila nitarudi.
Sawa, karibu dada. Sisi tupo.
Vipi mwali wangu? Yupo? Mama Kashishi, kuna tatizo?
Hamna tatizo. Nimemalizishia tu dukani mara moja.
Wema?
Kwema kabisa.
Haya, tarudi baadaye.
Ah, sawa, karibu.
Haya.
Na karibu sana. Aya, vua hizo nguo.
Mama!
Ndio mtaibu.
Mpenzi jini, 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 jini,
Sultani,
Sheikh Rahim,
umefanya kosa kubwa sana. Tazama, katika vita kila upande humuita mwenzie adui, lakini ukweli ni kwamba kila upande huvutia upande wake, yaani kila upande huangalia mahitaji yao. Na ili ushinde vita lazima ujue udhaifu wa adui yako. Na nasema hivi nikiwa na uchungu sana sana, tena sana kabisa, kwa sababu damu ya kizazi chenu ulibaki wewe tu,
unamaanisha nini?
na wewe uliyebaki tayari umeshashindwa.
Kivipi?
Haukutakiwa kumwambia kila kitu huyo jini wako.
Lakini Najma mimi hawezi kunidhuru.
Mapenzi ya viumbe wa gizani huwa haiwezi kubadili asili yao, na inakuwa mbaya zaidi wakijua kuwa mimi niko nyuma yako, kwa sababu watahitaji mimi nife ili wakupate wewe kiurahisi.
Hapana, hapana, sikujua kama ni hatari kiasi hicho.
Sikiliza, vita huwa haitangazwi lini itaanza, wasaa na ni muda gani. Vita huanzaga kimya kimya. Ona sasa, wewe umekwenda kufungua mlango ambao haukupaswa kufunguliwa kamwe.
Nifanye nini sasa?
Jifunze kutenganisha upendo na mitego.
Samahani kwa kukusumbua.
Hata usiwaze.
Mm.
Mm.
Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, jini, jini.
Udugu huyo.
Niambie ndugu yangu.
Naona unatambua tembele saizi.
Vipi huko?
Kuna ndoa tena huko. Huko hamna hata ndoa. Hapa na kuna zangu mkani pike maharage.
We.
Shauri yako.
Imekuwaje?
Ndoa imekufa, kuna ndoa tena.
Ya. Uende ukaitekelezee mizimu yangu vile inavyotaka. Mizimu yangu inataka damu. Sijui unanielewa? Damu ya mtoto mchanga asiyozidi miaka 2.
We naye, mbona nipa taarifa nusu nusu?
Shoga, we acha. Yaani ninavyokuambia hivi ndoa imekufa hapa. Hakuna jambo, hamna shughuli, hamna kitu chochote.
We. Mama.
Oh, shauri yako. Yaani ninavyokuambia hapa, yaani mambo yalikuwa yanaenda hivi lele lele ninavyokuambia, lakini leo hamna cha ndoa, hamna cha nini. Bibi yule kapata bwana mpya, upo? Shauri yako. Nasikia huyo mwanaume anaendesha magari makubwa.
Mdada kayajua kuyazua huyo.
Shoga ndio hivyo. Mambo yako hivi, yani unaambiwa mambo lelele mtaani kote kumenuka huko.
Mtoto kajua kuyazua.
Nakwambia hivi, hiyo imekuwa taharuki, kila mmoja kwanza anashangaa kwa nini imekuwa hivi ghafla ghafla.
Kama ninaona shoga yangu. Hivyo vijana vyetu tunafanyaje?
Leo naenda kukivaa nikitembeze vizuri watu wakijue kile kijola. Kwa hiyo shoga yangu ende kwenye mkaa.
Wow.
Nikirudi tu nitakuja kupa vizuri wa umbea.
Wewe naye unapenda kunipa taarifa nusu nusu wewe.
Shoga yangu usiwazi. Narudi sasa hivi.
Basi poa ndugu yangu, usichelewe.
Haya poa. Usiwazi shoga yangu.
Huyu binti ni mchawi na yule mtoto kamwiba, anaenda kumtoa kafara.
Anasbeto pisne derane pugato हम जरा आसए तो
Kwani ilikuwaje?
Yaani wewe acha tu. Tulikuwa hapo nyuma Dasada tunapiga story. Mtoto muda huo alibakia hapa anacheza. Lakini cha kushangaza Dasada baada ya kurudi kuja kumwangalia mtoto hayupo.
Jamani, au babake kaja kumchukua?
Hapana, kama angekuwepo babake kaja kumchukua lazima angempa taarifa mke wake.
Nisikizeni vizuri. Tabia za kuibia watoto mtaani sasa hivi zimerudi. Kwa hiyo tusikaekae tu hapa tunashangaa mtoto atarudi atarudi, kumbe kashaibiwa.
Hata mimi naanza kuingiwa na mashaka kuhusu hili swala la mtoto kupotea ghafla.
Hilo tatizo. Na sijui mjomba wako atakaenda wapi.
Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana haujua mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi.
Mr. Uzandu.
Wewe vipi ofisini kwangu unatafuta nini?
Iangalie isuse, namtafuta mwanao.
Wewe kichaa, unamtafuta mwanangu na kuhusu nini? Hem, toka hapa.
Aha. Mimi mwanao hanihusu chochote. Hmm?
Sijahusika kwenye kumtafuta, najua, lakini mimi kama FBI wa kujitegemea katika huu mtaa, lazima nikipata kesi niifanyie acrobatic flavor, uchunguzi. Mtoto wako anatafutwa na mama yake, mama mzaa chema, kakaa nyumbani kwao huko, analia machozi mwa mwa mwa, kamchukua mwanangu, kaondoka naye. Taarifa zimesambaa mtaa mzima kwamba we baba wewe na kopelo yako hiyo siku kabaragashia umemchukua mtoto kimya kimya. Haya haya haya, nikuulize kwa nini kwanza umefanya hivyo? Kwa nini? Kwa za sura usiniangalie mimi nakuogopa bwana. Mtu ujinga.
Habari za kipuuzi sitaki ofisini kwangu. Naomba utoke.
Okay, anyway. Nimekuelewa kaka. Naiona sura yako kabisa, unaonekana huna hatia. Lakini makomando kama nyinyi ndio mnavyofanyaga hivi, maharamia wa watoto. Wiwi, cha kufanya ni kumrudisha mtoto. La sivyo, nitavua hizi, nitavaa gwanda za FBI. Sawa? Iangalie isuse, iangalie isuse. Umrudishe mtoto wewe, acha ujinga wewe. Ala!
Mr. Uzandu, yo Uzandu we. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujua mzazi. Inauma sana, inauma sana. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujua mzazi.
Inuka, inuka. Inuka.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana.
Namtaka mwanangu.
Mimi sijui chochote Bashfaina, utaniumiza. Mimi sijui chochote.
Namtaka mwanangu. Mtoto mdogo anaitambaa anapotaja kiurahisi hivyo.
Baba Shfaina, basi taratibu Baba Shfaina. Eh?
Huyu mzembe unajua. Oya, namtaka mwanangu.
Bashfaina, mimi sijui chochote. Sijui chochote, alikuwepo hapa hapa.
Alikuwepo hapa eh? Hii mara ya pili mwanangu anapotea katika mazingira ya ajabu. Oya, namtaka mwanangu.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujua mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujua mzazi. Inauma.
Ninapoongea na wewe nataka macho kwa macho. Wewe nimekwambia tizame usoni. Umekuwa mzembe kila wakati, kila saa unakuwa mzembe tu. Sasa leo nakuua. Jiandae kuungana na kina Sangala Makwete.
Nisamehe mkuu.
Hamna cha samahani. Jiandae kwenda kuungana na kina Sangala Makwete. Uko sawa? Kwenda.
Sikufikiria kabisa kama nimezaa nyoka. Kashishi mwanangu, umejua kunivua nguo. Na hili swala sitokaa nalo kimya mpaka nimwambie babako.
Usimwambie baba, baba ataninyonga.
Akikunyonga ndio itakuwa vizuri na aibu itakuwa ishaondoka.
Mama, usimwambie.
Sawa, niambie, huyo mwanaume ni nani aliyokuchanganya wewe mpaka ukaamua kwenda kumpa? Naongea nawe mpuuzi, huyo mwanaume ni nani?
Salu na Jumbe.
Salu na Jumbe? Au si wanaume wawili tofauti? Kivipi yani?
Ndio mama, ni wanaume wawili tofauti.
Kwa hiyo leo umeamua wewe kwenda kuwapa utamu wanaume wote wawili, si ndio?
Ndio.
Awe kiboko. Kwa kinu gani ulichokuwa nacho wewe cha kumiliki mbichi miwili? We mtoto kweli sex machine. Umenishinda tabia. Yaani umenishinda tabia.
Maajabu yanaendelea. Yaani wewe una mpenzi jini, alafu cha ajabu unasafisha viatu vyako hivyo vibovu vibovu hivyo. Wewe unashinda kuongea na jini akakutafutia viatu vizuri. Kuna wakati mwingine jini anaweza akashika hivyo viatu akafanya tu. Tunaona kwenye video viatu vinabadilika vinakuwa vya shilingi 70,000 au 300,000. Sasa unasugua sugua viatu vyako vya Buguruni hivyo wapi na wapi? Huyo jini anakupa faida gani wewe mdogo wangu wewe?
Kaka, kaa chini tuzungumze.
Ah, sawa sawa. Eti
Hamna, mbona ni jambo dogo tu hili. Mpenzi wangu jini ameshafanya mengi sana zaidi ya hili.
Uongo huo, uongo, uongo huo ni uongo. Kafanya mengi zaidi ya hilo, kafanya lipi? Ikiwa maisha yako bado yako vile vile. Wenzako wanapokaa na jini wanafungua maduka ya nguo Kariakoo, lakini wananunuliwa magari, nyumba wanazoishi ni nzuri. Sasa wewe maisha yetu ya hapa tembele na unga wa kupima ili ugali upatikane. Alafu unasema eti nimefanywa mengi. Umefanywa lipi wewe? Aya, sawa, achana nayo yote hayo. Kama unajidanganya unajidanganya mwenyewe kwa nafsi yako. Nikuulize tu swali. Wewe umempataje pataje yule jini? Maana mtoto una kiranga wewe, umempataje pataje yule mpaka simu una naye wapi umemtongoza mpaka kukuelewa? Yaani ni kwaje kwaje?
Namna nilivyompata ni namna ya kawaida sana. Hata wewe ukitaka unaweza kumpata. Vipi nikusaidie kumpata mdogo wake?
Mimi sitaki. Mimi nimekwambia nataka jini. Jini wa nini mie? Nishaona kwenye video kina Predator sijui katika movie ya Arnold wale wanapokuwa wanawatesa watu. Mimi jini wa kitu gani? Jini baki naye wewe mwenye roho ngumu. Umeelewa sijui? Sasa nikuulize tu lingine. Majini mara nyingi sana huwaga wanasaidia watu kuwapa dhahabu, malimali na vitu vingine. Wewe mbona huna hivyo vitu?
Chumvi. Labda nikwambie kitu ndugu yangu.
Sifa za majini ni majini wana sifa kama za binadamu. Wanapenda, wanakula, wanavaa. Utofauti wao upo katika uumbaji. Walivyoumbwa wao na sisi ni tofauti. Lakini vitu vingi tunavyofanya sisi na wao wanafanya. Kwa hiyo wanaishi kama tunavyoishi sisi. Na kitu kingine walichotuzidi, wao wana uwezo mkubwa sana na wanamiliki vitu vingi vya kitajiri kama ulivyosema masuala ya dhahabu, sijui nini. Maana hata ukitaka kwenda kuchukua mali, kuchimba madini, lazima uwaombe.
Kwa watu wakaniambia Chifu Godlove kaomba majini yule, maana kana mgodi yule.
Ndio jibu sahihi hilo kaka.
Naomba nikushauri kitu mdogo wangu. Kama huyo jini ana uwezo wa mali hizo dhahabu, sasa kwa nini wewe usijaribu kumnyenga nyenga ukamuomba? Ukasema tu bwana kaka ana shida ya dhahabu kilo 4, alafu kaletea mimi. Mapenzi yenu nyinyi mnaendelea wenyewe kama nyinyi mnavyotaka. Lakini mimi nina shida na dhahabu kilo 4. Kwa sababu nikishapata dhahabu kilo 4 natengeneza bonge la mcheni hapa. Kwa sababu hata Diamond mwenyewe cheni yake sio hata robo haijafika. Sasa mimi nikiwa na kilo 4 nikikaa hapa shingo yangu naenda namna hii, natembea na dhahabu. Naonekana nina heshima kubwa sana. Hapo mimi ndo naweza kusema jamani, mimi mdogo wangu anatembea na jini. Lakini sasa ukishindwa kufanya hivyo mimi nitakuwa sielewi maana yake sasa. Kwa hiyo ongea naye shemeji anipatie kilo 4 ya dhahabu. Umeelewa?
Sawa. Unataka lining'inia?
Lining'inia hapa linaandikwa hapa bonge la chata hapa. Chupi nyingi hapa linakaa hapa. Mcheni unazunguka kwa hapa haka nikitembea hivi. Watoto watasikia tu oya wewe. Umependeza. Kama likrozi. Kwa hiyo lipatikane hilo.
Nitamwambia. Kwa maana naenda kukutana naye sasa hivi hapa.
Wewe muogope hata kidogo yule.
Sema nikuletee nini?
Sitaki zawadi nyingi. Sitaki zawadi nyingine. Kwanza anifanyie mpango wa hiyo hiyo dhahabu. Ikipatikana dhahabu kilo 4 tu nitakuamini, nitakwambia asema pia nije zawadi nyingine. Umeelewa mdogo wangu eh?
Basi sawa.
Sema udogo naye jasiri huyu. Yaani yeye anaposikia tu nyimbo za Zaidi Anto zile mpenzi jini mpenzi jini, na yeye kaenda kumtongoza jini. Hata hofi wala kuogopa huyu bwana mkubwa. Anapataje ujasiri huu? Lakini haya tumwachie Mungu kwa sababu kachukua maamuzi hayo na anasema haona matatizo, unaweza kumsaidia mali, tuone hizo mali. Lakini kama maisha yetu kwa namna hii, mimi namshauri tu bwana mdogo wangu achana masuala majini majini hayo. Bora tu amtafute jini mahaba mmoja anamfungia ndani yaka usiku anafurahi kuliko jini kama huyu anayekuja kuja anatuchatisha muda mwingine huyu anaweza akamua na yeye huyu. Lakini naye jini la. Jini anakuja kwa kuyayuka, hata wanafiki hawamuoni. Unamwambia jini bwana usipitie mlangoni, pitia kwenye kona. Kuna wanafiki wengine wanakaga sema nikaingiza demu, kaingiza demu. Huyu kafikiria mbali kweli huyu. Lakini mimi siwezi kuwa na jini bwana. We na kademu kangu iko mama yake muuza vitumbua. Ni muache pili. We.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujuae mzazi. Inauma sana. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujuae mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi.
Mama Shpaina. Mama Shpaina. Mungu wangu. Mama Shpaina.
Sasa umekumbwa na nini? Mama Shfaina? Msaada! Msaada jamani, msaada!
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana haujuae mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi.
Nisaidie. Nisaidie, sijui Mama Shfaina kakutana nini hapa. Naomba nisaidie.
Kampoteza mwana analia mama, uchungu simanzi. Uchungu wa mwana, uchungu.